Vifungo vya nguvu za giza.
Tugiye kuraba ukubohwa kw'impwemu z'umwiza.
Ni kusema kichwa kinasema kutekwa na shetani kwa vifungo vya roho.
Umutwe w'amajambo uravuga ati kubohwa na Satani mu buryo bw'impwemu.
Watu wengi huwa wanafungwa na shetani
Abantu benshi baraboshwe na Satani
na wanatembea na vifungo hivyo
kandi bagendana iyo minyororo kandi ntibitahure.
na bila kujitambua. Maisha yao yanakuwa kuzimuni
Ubuzima bwabo buri kuzimu kandi niyaba
na anaishi kuzimuni, lakini yeye hajitambui.
ariko ntiyimenya.
Na ni shida sana
N'akaga gakomeye
kwa kuona watoto wa Mungu huwa tunakuwa tunatekwa nyara,
kubona abana b'Imana tugenda dufatwa mpiri,
alafu tunaendelea kuwa ndani ya matatizo.
hanyuma tugashishikara tuba mu bibazo, ingorane zidahera, ingwara zidahera, umuntu agapfa giturumbuka, umuntu ari mu bwiherero akagwa hasi kandi hajya ntashobora kwikurayo.
Matatizo hayaishi, magonjwa hayaishi, mtu kufa ghafla, mtu yuko ndani ya choo anaanguka na kutupa ndani ya hospital. Ni kusema ni vifungo ambavyo shetani huwa anatafuta Wakristo
Ni ukuvuga ngo ni iminyororo Satani aronderera abakristo
ili apate kuteketeza.
kugira ngo abangiritse, abarimbure.
Ukitizama katika Yohana 10:10
Uravye muri Yohani 10 umurongo w'10,
anasema kwamba yeye hakuleta amani,
yavuze ngo we ntiyazanye amahoro,
amekuja kuua, kutesa na kuharibu.
yaje kwica, kurandura no guhonya.
Hana huruma na wewe.
Nta mbabazi agufitiye.
Ndio kwa maana mtoto wa Mungu
Nico gituma mwana w'Imana
ujisikie ya kwamba shetani hana urafiki na wewe hata siku moja.
wumve yuko Satani nta bugenzi mufitanye.
Bikibidi kukanyaga kanyaga,
Nibyasaba ko umuhonyora umuhonyore,
bikibidi kuua ua,
nibyasaba ko umwica umwice, kuko nta mbabazi agufitiye.
kwa maana hana huruma na wewe. Na Mungu amekupatia mamlaka
Kandi Imana yaguhaye ubushobozi bwose kugira ngo umurandurane n'imizi.
ili upate kumteketeza kabisa. Tutatizama ndani ya kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22.
Turaraba mu gitabo ca Yesaya 42 umurongo wa 22.
Kitabu cha Isaya 42
Yesaya 42
na mstari wa 22.
umurongo wa 22.
Anayepaona ataweza akatusomea hapa.
Aba bantu ni abantu basahuwe, banyazwe inkokore, bose baratezwe bagwa mu vyobo, kandi babanyegeje mu mabohero, nabo gucika inyagano atawo kubakiza, nabo gucika inyagano atawo kuvuga ati barekure.
Lakini watu hawa ni wenye kukanyagwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo na wamefichwa katika nyumba za minyororo, wamekuwa mawindo, wala hapana anayeokoa. Wamekuwa vitu vya kunyang'anywa, wala hapana anayesema rudisha. Mungu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Watu hawa wametekwa,
Aba bantu baraboshwe, bafashwe ari inyagano,
wako ndani ya maprison ya kuzimuni,
bari mu mabohero y'ikuzimu,
wamefungwa na shetani.
baboshwe na Satani.
Kile ambacho Mungu alizungumza na wewe,
Icyo Imana yavuganye na wewe,
baraka Mungu alikuandalia,
imigisha Imana yaguteguriye,
huyu shetani amefunga vyote.
uyu Satani yarabyugaranye byose.
Unabii ambao walikuambia lakini hautimiliki, shetani amefunga.
Ubuhanuzi bakubwiye ariko ntibushika. Satani yarugaye
Nyota yako ambayo Mungu alikupatia ili upate kumfanyizia kazi kubwa, ili upate kuwa tajiri, yote amefunga.
ibyo yari yaraguhaye, impano zawe zose, kugira ngo umukorere igikorwa gikomeye, kugira ngo ube umutunzi, byose yarabiboshe.
Amesema wote wamefungwa katika magereza ya kuzimuni,
Aha havuze ngo bose babohewe mu mabohero y'ikuzimu,
lakini hakuna wa kusema achilia.
ariko ntawe kubavugira ngo barekugwe.
Lakini kwa leo tutakwenda kusema achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana anapasha kuacha, si yake kamwe.
Ariko uyu munsi turavuga ngo rekura mu izina rya Yesu, kuko ategereza twese kuturekurira icyarimwe.
Amina.
Amen.
Lazima anapasha kuachilia.
Ategerezwa kurekura.
Huyu bwana Ibilisi,
Uyu mugabo Satani,
mimi huwa ninamuita ni mjinga.
je ndamwita ko ari ikijuju.
Kwa maana wanyonge anavamia, wanyonge anawavamia,
Kubera abababaye arabababaza, kandi abaciye bugufi arabababaza, ntawatinya.
haogopaji mtu. Lakini mahali ambapo wewe utatamka na kusimama imara,
Ariko wowe uza guhonyoza ikirenge ugahagarara ushikamye,
lazima utakwenda kumharibu.
ni ukuvuga ngo uraza kumwonona.
Mungu
Imana
ametumika na watumishi wake,
yakoranye n'abakozi bayo,
akatia umati wa watu wake
ashyiraho umugwi w'abantu biwe kugira ngo bamukorere ibikorwa vyiwe.
ili wapate kumfanyizia kazi. Amechukua watu.
Yafashe abantu,
Mungu amechukua watu,
Imana yarafashe abantu,
akakuchagua ili upate kumfanyizia kazi.
aragutoranya kugira ngo umukorere umurimo.
Shetani na yeye, kwa maana anapenda kukopi,
Satani nawe kubera yamaye agerageza kwigana,
na yeye akaingia mtere, akachagua watu wake,
nawe aragenda ku kibuga atora abantu biwe, atangura nabo kubakoresha
akaanza kuwatumia ili wapate kuharibu lile taifa la Bwana.
kugira ngo bonone rya hanga ry'Imana.
Na watu hawa ni wale ambapo wanaitwa wamevalishwa mavazi meusi.
Abo bantu nabo ni ba bandi bitwa abantu bambaye impuzu zirabura.
Kuna wengine wanasema usione mtu mwenzako ndio mubaya,
Hari n'abandi bavuga ntukabone ko mugenzi wawe ari we mubi,
lakini shetani ndio mubaya.
ariko Satani ni we mubi.
Lakini tunasahau ya kwamba shetani anatumika na watu wabaya.
Ariko tukibagira yuko Satani akorana n'abantu babi.
Amina.
Amen.
Kama ukikubali kumtumikia shetani,
Wemeye gukorera Satani, ni ukuvuga ngo nawe ubaye mubi nkawe, kuko wabyemeye.
ni kusema unakuwa mtu mbaya na wewe, kwa maana ulikubali. Ukikubali kuwa mchawi, ni kusema sisi Wakristo hatutakupenda tena, tutakukemea, tutakurushia moto, hatutakuwa na huruma na wewe.
Wemeye kuba umurozi, ni ukuvuga ngo twebwe abakristo ntituzogukunda, kandi tuzokwirukana, tuzogurungikira umuriro, nta mbabazi tuzokugirira.
Kwa maana wakati uliapa, wakati ulianza kazi hiyo, ulisema na mama yako na baba yako na ndugu zako wote utaangamiza.
Kubera igihe warahira, igihe watangura ico gikorwa, wavuze yuko na mama wawe na papa wawe n'abo muvukana bose uzobarimbura.
Ndio kwa maana na sisi hatutakuwa na huruma na wewe, tutakuangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Nico gituma natwe nta mbabazi tuzokugirira, nawe tuzokuangamiza mu izina rya Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Biblia
Bibiliya
inasema usimwache mchawi kuishi.
iravuga ngo ntiwemerere ko umurozi abaho. Haleluya.
Usimwache.
Ntumureke ngo
Bomoa. Kwa maana shabaha yake
sambura, kubera intumbero yiwe
ni kuja kukuharibu.
nukuza kukonona.
Ndio ni wanateka watu na kuwatia katika minyororo.
Ni ba bandi batega abantu bakabashyira mu minyororo,
Wewe unatembea huku, kumbe uko kuzimuni.
wowe ugatembera hano ariko uri kuzimu.
Hizo kazi zilifanya wachawi, zilifanya warozi ili wapate kukutesa.
Ibyo bikorwa byakozwe n'abarozi, byakozwe n'abarozi kugira ngo bakubabaze.
Magonjwa yako hayaishi, yameletwa na shetani.
Indwara zawe ntizihera, zazanywe na Satani.
Mkristo, tuko ndani ya vita.
Mukristo, turi mu ntambara.
Ndio kwa maana Mkristo haifai kulala, hata pia wakati unapolala, kwa maana roho Mungu ametupatia roho hailalagi,
Nico gituma umukristo ntushobora kuryama n'igihe uryamye, kubera impwemu Imana yaguhaye, impwemu yawe ntisinzira,
kila siku iko mchana kwake.
igihe cyose iba maso.
Pia hata katika usiku unalala, utaweza ukaomba, kwa maana roho hailalagi, inabaki inasimama kila wakati, inabaki inachunga.
N'igihe mu ijoro uryamye urashobora gusenga, kubera impwemu yawe ntisinzira, iguma ihagaze igihe cyose, iguma ireretse.
Mtafute Mungu,
Rondera Imana,
usione ya kusema umeshafika Amerika basi imekwisha.
nturabe ngo wamaze gushika Amerika ngo vyaraheze.
Safari iko ndefu,
Urugendo ni rurerure,
safari iko ndefu.
urugendo ni rurerure.
Hizi baraka Mungu alikupatia ni kwa maana alikupenda, ni kwa maana usimsahau,
Iyo migisha Imana yaguhaye nuko yagukunze, nicyo gituma udashobora kumwibagira.
usimsahau, endelea kumpenda, kwa maana wenye kukusagia meno, kwa maana wewe uko mahali hapa USA ni wengi sana wewe ambao usiowatambua.
Ntuzumwibagire, shishikara umukunda, kubera abakurira imisaya, kubera uri hano muri aka kanya muri Amerika ni benshi cyane udatahura.
Waliokuwa nyuma yako, wabaya wako ni wengi sana, wewe hawatambui.
Abari inyuma yawe, ababi bawe ni benshi cyane, wowe ntushobora kubatahura.
Imenishimwe Pastor Ishe.
Bwana asifiwe, Pastor.
Na anakuonesha meno.
Na akwereka meno, anakuonesha meno, anakuchekea vizuri, unawaza ni rafiki yako,
Akakwereka amenyo. Agutwengera neza. Ukagira ati ngo ni umugenzi. Kumbe alikuwa anakugira bra.
kumbe iko kuna mambo anatengeneza ajili yako.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, ni benshi cyane.
Lakini yule roho ambaye Mungu alikupa ndani mwako,
Ariko iyo mpwemu Imana yashize muri wowe,
Mungu ni mzuri sana.
Imana ni nziza cyane, dukunda Imana.
Tumpende Mungu. Alitambua vyote hivyo kabla bado hajatuumba.
Yarabitahuye byose ataraturema.
Alisema sitawaacha kamwe, ninawatumia msaidizi, na yule msaidizi atakuwa ndani mwao na atawalinda usiku na mchana.
Yavuze ngo ntazodutererana, aturungikiye umufasha, kandi iyo mufasha azoba muri bo, kandi azobarinda ijoro n'umutaga.
Amina.
Amen.
Ndio kwa maana unatembea ndani ya barabara za highway,
Nico gituma ugendera mu mabarabara manini
unamaliza safari unarudi nyumbani.
ugaheraheza urugendo amahoro, uri hagati mu ibarabara ukagira accident, ariko abantu bakagira accident, ariko wowe ukarengana kandi ukagaruka.
Uko ndani ya barabara unakuta ma accident, lakini wewe unapita unakwenda na unarudi. Roho Mtakatifu iko anakuambia twende mwanangu.
Mpwemu Yera ariko aravuga ati tugende mwana wanje.
Mahali ambapo gari yako iko inapita,
Aho imodoka yawe iriko iraca, babansi bakabona n'umuriro uje, bakabona n'umuriro uje, bakavuga ati barya abantu ntitubakore ko reka barengane.
wale wahasi wanaona ni moto inakuja, wanaona ni moto inakuja, wanasema wale watu hatuwagusaki, acha wapite. Mungu iko anakupigania, anakupigania bila ujue.
Imana iriko iragwana intambara wowe utazi.
Yene wewe unaona ni kidogo sana, lakini yene hauoni, yene Mungu anakupigania ni mingi sana, mingi sana.
Ibyo wowe ubona ni bito cyane, ariko ibyo utabona, uko intambara Imana ikugwanira nizo nyinshi, nizo nyinshi cyane.
Kama ingalikuwa ya kusema ni wewe, kama hauko tena, kama umeshazimika.
Iyaba byavuga ngo ni wewe, ntuba ukiriho, uba waribagiranye.
Tizama vita ambavyo tulivyopitia ndani.
Raba intambara zose ucamo,
Tizama vita tulipitia ndani.
raba intambara twaciyemo.
Kwetu Kamenge palikuwa vita kubwa sana.
Hariya iwacu mu Kamenge hari intambara ikomeye cyane, aho ni intambara yatanguye, hari intambara ikomeye cyane, ntikwari, ariko Imana yaradutandukanye, yaraturinze ayo masasu, twagendera mu masasu, ariko yaratunyegeje.
Ni hapo vita ilianzia. Tulikuwa na vita kubwa sana. Hapana mchezo. Lakini Mungu alituepusha na hayo masase yote. Tulikuwa tuko tunatembea masase, lakini ametuficha.
Haleluya.
Tuko tunapita, wenzetu wamekufa.
Tukarengana uwundi yapfuye,
Tuko tumepita maiti.
tugenda duca mu biziga, nakuye baramukubise, akavuga ati mfasha, nawe nta mwanya ufise wo kumufasha, kuko nawe uriko wigwanirira.
Fulani huyo anapigwa masasi, anakwambia nisaidie. Hauna na wakati wa kusaidia mwenzako, uko unapigania nafsi yako na wewe. Ndio kwa maana kwa leo lazima mrudishie Mungu utukufu wake.
Nicyo gituma uyu munsi dutegerezwa gusubiza Imana yacu icubahiro.
Usisahau.
Ntiwibagire gusubiza Imana icubahiro, ntuze wibagire, ntuze wibagire.
Usisahau. Usisahau.
Haleluya.
Unajua mwanadamu kakitu kadogo kana kufanya usahau.
Urazi umwana w'umuntu akantu gato kagutuma wibagira.
Ngoja nikwambie mimi, ninapoingia pia hata ndani ya dushe,
Reka ndakubwire jewe, niyo ninjiye mu bwogero,
ule umaji wa kutoka kwa nani, kwa mir,
burya bijya vyuya vy'amazi biva ku mpome,
ule umaji unatoka ndani ya kibambazi pale unataka kukoga pale.
burya arya mazi, arya mama y'amazi ava hari igihe uhejeje koga.
Sasa mimi ninapopata kale kama tule tumaji twa moto, huwa ninasema utukufu kurudilie Bwana, kwa maana hubu maji mimi sikubuzoea, lakini umenibariki niwe nakoga hubu maji.
Iyo ndonse amazi ashushe mbaca mvuga icubahiro ni icawe Mana, kubera aya mazi jewe sindayamenyereye, ariko wanyereye wampezagiye noga aya mazi.
Haleluya! Si kitu, ni kawaida.
Ntabwo ari ikintu gisanzwe, kubera mu nzu zacu twasanze ndasanze nta dushe yari ihari.
Kwa maana ndani ya nyumba yetu sikukuta hamuna dushe hiyo. Hapana. Hizo ni baraka Mungu ametupatia.
Uyo n'umugisha Imana yaduhaye, tube dushima kuri bito na binini.
Lazima tuwe tunashukuru kwa vitu vidogo, vitu vikubwa. Mungu huwa anapenda mtu wa kumshukuru.
Imana irakunda umuntu ayishima,
Mungu anapenda mtu wa kumtambua kwa makuu yake ene alikufanyia.
Imana irakunda umuntu ayitahura ku bikomeye yagukoreye.
Watu hawa kama ukiomba
Aba bantu usenze
lazima uwaite.
ubahamagare.
Tazama jinsi watoto wetu katika nchi hizi walifika wakakumbwa.
Raba abana bacu ukuntu bashitse hano bakanyagwa,
Mtoto unamwambia hakusikie.
umwana ukamubwira ntakumvire,
Mtoto unamwambia lakini yeye anakuambia Kiingereza kirefu.
umwana ukamuvugisha akakubwira icyongereza kirekire, arakubwira ati ntacyo bitwaye.
Anakuambia don't care. Wametekwa tayari.
Barafashwe.
Nini ambaye watosha ndani ya shimo hizo?
Ninde azobakura muri ico kinogo?
Ni nani? Ni maombi yako.
Ninde?
N'amasengesho yawe, nta kindi.
Hakuna kingine, ni maombi yako.
Amasengesho yawe, ugasenga ukamuhamagara mu izina.
Unaomba, unamuita kwa jina. Hayo magonjwa yako ndani ya nyumba yako.
Izo ndwara mu nzu yawe, narababwiye indwara zose, nta ndwara ushobora kuba.
Nishawambia magonjwa yote, hakuna magonjwa original. Magonjwa yanatengenezwa na shetani.
Izo ndwara zose zizanwa na Satani, bazikorera ikuzimu, hanyuma bakazirungika hano,
Wanatengeneza kuzimuni, alafu wanazirusha hapa. Wewe unapata magonjwa.
wowe ukagwara.
Ulishaona kansa ya wiki moja tu,
Warabonye kanseri y'indwi imwe, iyi kanseri y'umunsi umwe, umuntu agapfa, hanyuma ngo data yakiriye.
kansa ya siku moja tu, na mtu anafariki, alafu tunasema Bwana amechukua. Kuko kuibiwa.
Uko ni ukwibwa.
Sisi Wakristo tuko tunaibiwa na shetani, na sisi hatutambui.
Twebwe abakristo turiko turibwa, Satani ariko aratwiba, natwe ntitubitahura.
Tunaibiwa wa kwetu,
Turibwa abacu, abakunzi bacu twakunze, Satani arabiba ku isegonda imwe gusa, nyuma tukakira wa muntu wacu tukamujana ku bitaro bakamupima.
wapendwa wetu tulipenda, shetani anawaiba kwa sekunde moja, kisha tunachukua yule mtu wetu tunambeba kwa hospital, wanamupima. Unajua waganga watakwambia, oh, tulikuta mshipa hapa umevunjika, umekatika, kisha damu imemwangika kwa kichwa, lazima atakufa tu.
Uraza abaganga barakubwira bati yo twasanze hari umutsi hano wamaze gucika, hanyuma amaraso yaviriye mu mutwe, ategerezwa gupfa.
Sasa magonjwa yalitoka wapi?
Izo ndwara zavuye ku minsi ibiri gusa.
Kwa siku mbili tu. Nini inataya? Nini imeletwa hayo?
Ninde yazanye ibyo byose?
Nani amefanya hayo?
Ninde yakoze ibyo?
Kansa ya siku tatu inabeba mtu, imetoka wapi?
Kanseri y'iminsi itatu igatwara umuntu, ivuye he?
Diabete ya siku moja inaua mtu.
Diyabete y'umunsi umwe ikica umuntu.
Ngoja nikwambie, huyu bwana ni mjanja sana.
Reka ndakubwira, uyu mugabo azi ubwenge, arashobora akagendana nawe imyaka 3, imyaka 5, ariko arondera uko azokwica.
Ataweza akatembea na wewe miaka 3 hadi miaka 5, iko anatafuta kisa atakuua. Shetani
Satani
anakubembeleza. Akiona unainua maombi, ase tumuache kwanza mpaka kuna taregea.
arakuryosharyosha. Yabonye udugije amasengesho, ati reka tubanze tumureke, hariho ahantu azocika intege, hariho hajya hamwe wacitse intege, bagasubira bagacana umuriro.
Pale kuna anaregea, wanawasha tena moto. Ndio kwa maana Mkristo uwe macho, adui wako iko nyuma yako, iko naangalia gisi atakulipua, gisi atakutia ndani ya shimo.
Kubera umukristo b'amaso, umwansi wawe ari inyuma yawe, ariko araraba uburyo azokukwica, ariko araraba uburyo azogushira mu kinogo.
Tembea na Yesu,
Jana na Yesu, gendana n'Imana kugira ngo abe umuco wawe.
tembea na Mungu, ni yeye awe mwanga wako. Pastor, Mungu akubariki katika kupitia Zaburi 71 yenye tumesoma asubuhi pale.
Pastor, Imana iguhezagire kuko irya Zaburi 170 twasoma.
Mungu ndiye mwanga wako, ndiye ambaye atakuwezesha na kukupigania, ndiye ambaye atakuwa msaada kwako.
Imana niyo muco wacu, niwe mfashanyo yawe.
Hata uende kwa wafumo, hakuna msaada.
Naho ugenda ku bapfumu nta gufashwa kuri wewe.
Ulishaona shetani anakuwa kuna shetani,
Warabonye Satani anesha Satani.
shetani anakuwa kuna shetani.
Satani anesha Satani kandi ari umunywanyi wiwe.
Baba mmoja alikuwa ni Mkristo, alimtumikia Mungu kabisa, lakini mke wake alikuwa ni mguu huku mguu huku.
Umupapa umwe yari umukristo kandi yakoreye Imana, ariko umugore wiwe ukuguru kumwe ngaha ukundi hariya, hanyuma ibibazo byinjira mu nzu, serugo aragwara, araremba,
Sasa shida inaingia ndani ya nyumba. Baba wa nyumba anapatwa na magonjwa tabani kabisa. Wakaona kuna ingine ya kufanya.
babona ko atakundi bokora, wa mukozi w'Imana bamujana mu bapfumu.
Ule mtumishi wa Mungu wakambeba kwa wafumu. Mama akambeba kwa wafumu na familia.
Umugore we bamujana mu bapfumu n'umuryango wose.
Yule baba hasemi tena,
Wa mupapa atakivuga, yapfiriye mu bapfumu.
alifia kwa wafumu. Tujiazari na familia za Ukristo, tuko tunakwenda wapi?
Twiyubare imiryango ya Gikristo turiko tujahe.
Ndio kwa maana unapokuwa Mkristo,
Nico gituma iyo uri umukristo,
hakikisha ya kwamba Ukristo wako ni moto.
wewe ni umenye kandi utahure ko ubukristo bwawe ari umuriro.
Kama atakufa afie ndani ya mikono ya Kristo, hapana mikono ya shetani.
Niyapfa apfire mu biganza vya Kristo, atari mu biganza vya Satani.
Tusome Zaburi.
Tusome
Zaburi 14:4.
Zaburi ya 14 umurongo wa 4.
Zaburi 14:4.
Zaburi ya 14 umurongo wa 4. Haravuga ngo mbega inkozi z'ibibi zose nta bwenge zifise, ko barya abantu banje nk'uko barya umutsima, kandi ntibambaza Uhoraho.
Amen. Wote wanafanya maovu hawajui, Wanaokula watu wangu kama wanavyokula mikate, wala hawatii Bwana. Mungu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Hawa watu wanaekula watu kama mikate asubuhi na chai
Abo bantu barya abantu nk'imikate yo mu gitondo n'icayi ni bande?
ni wanani? Ndio wale nilikuambia
Ni bamwe nakubwira
kuwa hange siku moja wasikukule,
ube maso, umunsi umwe ntibaze bakurye, bazokurya batakukula we lala tu,
bazokuja wesinzira gusa, wasikukule, hawana huruma.
ntibakurye, nta mbabazi bafise.
Bwana anasema watu gani hawa wanatesa taifa langu, wanawakula kama vile mikate?
Imana iravuze ngo abo n'abantu ki bababaza ubwoko bwanje, barabarya nk'uko barya imitsima.
Ni kusema ndiyo chakula chao.
Ni ukuvuga ngo abantu banje nico cyo kurya cabo.
Na wewe umwambie shetani siku ya leo, hautanipata hata siku moja.
Nawe ubwire Satani uyu munsi ntuzondonka n'umunsi n'umwe.
Maisha yangu ni ndani ya Kristo.
Ubuzima bwanje buri muri Kristo.
Amina.
Amena.
Usikubali wakukule au usikubali wakukamate nyara,
Ntiwemere ko bakurya, ntiwemere kandi ko bagufata mpiri,
kwa maana wanapokukamata nyara
kuko iyo bagufashe mpiri
huwa wanakutesa sana,
barakubabaza, barakubabaza.
wanakutesa sana. Kufa ndani ya watu waovu wanakutesa.
Ni ukuvuga iyo ubaye mu banyantege nke barakubabaza.
Mimi nilizaaga mtoto wangu wa ujana,
Je narabyaye umwana wanje mu busore bwanje, nabyaye umwana wanje w'umukobwa arapfa,
nilizaa fie wangu wa kwanza akafariki, nikazaa mwingine kijana akakufa.
ndabyara umuhungu arapfa, birengano.
Basi vikapita hivyo. Bwana mdogo na yeye akazaa na yeye akakufa.
Mutonyi wanje nawe arabyara n'umwana arapfa.
Basi tukapita hivyo.
Twiberaho.
Lakini Mungu tunayemuomba huyu Yesu Kristo, ninaendelea kumshukuru sana.
Ariko Imana dusenga uyu Yesu Kristo ndamushima cyane.
Hapa katika mwezi umepita, akanionyesha picha ule ya ule kijana wangu.
Mu kwezi guheze anyereka isanamu ya wa mwana wanje,
Akanambia, lakini unajua kama ule kijana hakukufaga,
ati mbega urazi ko urya mwana wawe atapfuye, baramufashe
ametekwa, lakini anakuwa ni mtu mzima.
ariko ni muzima.
Wakanionyesha mgongo wake, eti ndio huyu Frido anakuwa mtu mzima.
Banyereka mu mugongo hiwe, ehe raba nguyu Freedom aba yaramaze kuba umugabo.
Nikauzika sana,
Ndababara cyane,
nikauzika sana.
ndababara cyane.
Dunia ni mbaya sana,
Isi ni mbi cyane, isi ni mbi cyane.
dunia ni mbaya sana. Utawazia tunakwenda kuzika,
Wibaza ngo tugiye gushingura hano kandi ari hajya ariko aratwitegereza.
kumbe iko pale pale, iko natutizama. Ndio kwa maana tuwe Wakristo wa kuzungumza na Mungu.
Nico gituma tuba abakristo bo kuganira n'Imana.
Baba, ni wewe umechukua,
Data ni wowe wakiriye, ni wowe watwaye, ni wowe watwaye.
ni wewe umechukua, lakini tusikubali kuibiwa.
Ariko ntitwemere ko batwiba, birababaza.
Inauma mtoto wako kwenda kuteseka, mke wako kwenda kuteseka, bwana wako kwenda kuteseka.
Umwana wawe kuja kubabara, umugore wawe kuja kubabara, umugabo wawe kubabara, birababaza, birababaza.
Inauma, inauma. Mungu atusaidie, tuko ndani ya vita, pigana vita hivyo.
Imana idufashe cyane. Turi mu ntambara, rwanya iyo ntambara.
Na Yesu anasema atakayevumilia atakuwa mshindi.
Yesu aravuga ngo uzihangana azonesha.
Lazima tuwe washindi ndani ya Kristo.
Reka tube abanesha muri Kristo.
Uwe mshindi, shetani asikushinde au dunia isikushinde.
Uneshe Satani ntakuneshe, isi ntikuneshe.
Acha tutakwenda kusoma,
Turasoma kandi
tutizame ushindi wetu utatoka wapi.
turabe intsinzi yacu ahiva.
Tutizame Yeremia.
Turabe muri Yeremiya,
Yeremia 30
Yeremiya 30
na mstari wa 8.
umurongo w'8. Maze kuri uwo munsi ni jewe Uhoraho Nyeningabo mbivuze, nzovuna ingogo bambitswe, ndayikure ku izosi ryabo, ncagagura imvuto bababohesheje jewe, kandi ntibazoba bakijakarira amahanga.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja kongwa yake toka shingoni mwako, nami nitapasua mifupa yako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo anasema atasimama imara.
Yesu Kristo avuze Yavuze ngo azohagarara yemye.
Yote ambaye uliofungwa, yote ambaye umetekwa, anasema watakuona tena.
Ibyo byose byakuboshe, ibyo byose baguteze, avuze ngo ntibazosubira kukubona ukundi.
Atasimama ajili ya kulinda maisha yako, atakupigania na kukushindia.
Azohagarara arinde ubuzima bwawe, azokugwanira kandi akuneshereze.
Huyu Yesu mwaminifu
Uyu Yesu n'umwizerwa, azokugwanirira, ntibazosubira kukubona ukundi.
atakupigania, hawatakuona tena. Sasa kama hawatakuona tena, kama atakupigania, ni apartire yako wewe,
Niba batazokubona kandi azokugwanirira, ni wewe ugushaka kwawe, Yesu azogufasha.
kwa kutaka kwako Yesu atakusaidia. Ngoja nikuambie kiroho jinsi kinavyotumika kiroho.
Reka ndakubwire ingene ivy'impwemu bikora. Mu by'impwemu, ingorane zose tubona, Yesu arabona byose,
Matatizo tunayoyapata Yesu anaona yote, na siku na saa vyote anaona, lakini anasubiri wewe usichelewe.
n'isaha n'umunsi byose arabibona, ariko arindiriye wewe ntucegwe.
Anasubiri wewe nini?
Arindiriye wewe kubera iki?
Maombi
Amasengesho yawe, maombi yako.
yawe gusa. Anachunga maombi yako.
Arindiriye amasengesho yawe yonyene.
Atakuonesha ambao wanaingia ndani ya nyumba,
Azokwereka abansi binjira mu nzu yawe,
atakuonesha tizama chenye jinsi wamefanya,
azakwereka uko babikoze batekereje.
na anaikaa kimya, anasubiri maombi yako ili apate kufanya kazi.
Arindiriye amasengesho yawe kugira ngo nawe akore igikorwa.
Ndio kwa maana tunapasha kuwa watu wenye maombi.
Nico gituma dutegerezwa kuba abantu b'amasengesho, ntitube abakristo bo mu mubiri gusa,
Tusiwe Wakristo wa kimwili, tuwe Wakristo wa kiroho, ili Bwana Yesu Kristo mwanga wake ili upate kuendelea kuwaka.
ariko tube abakristo b'impwemu, kugira ngo umwami wacu Yesu Kristo umuco wiwe ushishikare uturasira,
Kwa maana wewe Mkristo ni nuru.
kuko wowe umukristo uri umuco.
Unapotembea ni nuru yako inafanya kazi.
Iyo uriko uragendagenda ni umuco wawe ukora igikorwa, mu nzu yawe ni umuco.
Ndani ya nyumba yako ni nuru. Nuru iangaze watoto, baba, mama.
Umuco uboneshereze abamama n'abana.
Ndani ya maombi jana niliwaambia, nyumba zetu zisiwe nyumba za laana.
Mu masengesho kandi narababwiye, inzu zacu ntizibe inzu z'imivumo.
Kama nyumba zetu zikiwa nyumba zenye laana, ni usema tulimfungulia shetani milango.
Inzu zacu iyo zibaye inzu z'imivumo, ni ukuvuga ngo twarugururiye Satani imiryango.
Na utizame mambo ya kutia kwa TV ndani ya nyumba yako.
Kandi urabe ibyo ushira muri televiziyo yawe,
Kwa maana shetani wanapitia ndani ya TV
kuko ye Satani arakoresha cyane amateleviziyo,
na anaingiza hewa zake, mashetani yake ndani ya nyumba.
kandi akinjiza imyuka yiwe mibi mu nzu.
Tizama watoto wanatizama nini?
Raba abana bawe ivyo baraba, raba ivyo baraba.
Tizama wanatizama nini? Siku moja niko ndani ya nyumba yangu, niko nafuata TV.
Umunsi umwe nari mu nzu iwanje ndiko ndakurikira televiziyo, nari nabishyize ngaha ku ruhande, nabonye impwemu mbi ivuye muri televiziyo ijya aho jewe ndi.
Nilikuwa na binti wangu pembeni. Niliona pepo inatoka ndani ya TV inakuja kwenye mimi niko. Hautakubali.
Ndushobora kuvyemera, naho nobikubwira ntiwovyemera, ariko narabibonye n'amaso yanje, ndayicaha mu izina rya Yesu.
Hata nikwambia utakubali. Lakini niliona hivi, nikakemea kwa jina la Yesu Kristo. TV tunazoziona, chambua utafata nini.
Ibi byinshi tubona, sambura uzogira icyo ubonye.
Tizama cha utafata.
Raba ico iki gikurikira.
Shetani ameteka fasi zote.
Satani yateze hose.
Telefoni yako, tizama mahali ambapo utatizama.
Iyi telefone yawe, raba hute uri kuraraba, hariho Satani mukuru
Uma panakuwa shetani mkubwa, anakuletea udhaifu mkubwa.
akakuzanira intege nke nyinshi.
Ukitaka kuomba, sauti ya simu inakuja.
Ushaka gusenga hagaca baguhamagara, ukabanza kuraba telefone, ukaraba ibi na biriya, ugaca ukurikira bya bindi, ugakurikira bya bindi.
Angalia simu, angalia vitu fulani, unafuata vile vitu, unafuata vile vitu. Na saa ya kulala unasema ndaomba hata saa nyingine.
Hanyuma isaha zo kuryama, ndaja gusenga no mu wundi mwanya.
Nasema Baba Mungu, ninalala.
Mungu ndaryamye, amen, ukaca uryama.
Amina. Unalala. Lakini simu ulifanya saa mbili, uko unatizama saa mbili, lakini kwa kuomba Mungu na sekonde yenyewe, hivyo ni vifungo.
Ariko ya telefone yawe imaze ko amasaha 2 uriko uraraba, ariko mu gusenga ni n'isegonda ntishika. Uko ni ukubohwa.
Shetani anafunga.
Satani araboha.
Wewe utasema ya kwamba uko mu maendeleo, ndio ni mu iterambere ndabizi, tena turayabona, mugabo iterambere ni ya hapa duniani,
Wowe uribwira ngo ndi mu iterambere, ndiyo uko ndani ya maendeleo, tena tunayaona, lakini ile kusonga mbele ni hapa duniani, niyo ngaha mw'isi, ntabwo ari iyo mw'ijuru.
sio ya mbinguni. Ya mbinguni ni yetu ya kiroho, yenye Roho anatuambia, yenye Roho anafanya ndani mwetu.
Iyo mw'ijuru niyo mu buryo bw'impwemu, iyo mpwemu yera tubwira, iyo mpwemu yera akorera muri twebwe.
Tazama vile mtafuata na Biblia sio yako.
Raba ivyo mukurikira n'ivyo mudakurikira.
Kwa Mkristo sio yote yako.
Ku mukristo si byose vyemewe.
Na watoto wetu, tizama vile utatilia watoto.
N'abana bacu,
Mimi wajukuu wangu, mama yao huwa anawatilia nyimbo za magospel
raba ivyo ushiramwo abana, nyina arabashiriramwo indirimbo zo gutarizira Imana
tu.
Sasa wale watoto nilikuwa naona wanasema haleluya, Bwana sifiwe, praise the Lord.
Ariko bajya abana nkumva bavuga haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Ndio vyenye viko ndani ya watoto, kwa maana ndio vyenye wanazoea kuona.
Nivyo biri mu bana, kuko nivyo bamenyereye kubona.
Amina.
Amena.
Tizama mitego ya shetani.
Raba imitego ya Satani.
Acha tusome hiyo Yeremia.
Reka dusome Yeremiya, twamaze kuyisoma.
Tumeshasoma. Sasa kwa hiyo Mungu anasema kwamba atabomoa na atakusaidia.
Kubera ibyo Imana ivuze yuko izosambura kandi azogufasha.
Acha tusome Zaburi ya mwisho 44:5.
Reka dusome Zaburi ya 44:5.
44 na mstari wa 5.
Ni wowe uzoduha kwirenza abansi bacu, izina ryawe ryo rizoduha gusiribanga abadukuriye hasi.
Kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga wanaosimama juu yetu. Haleluya!
Amen.
Acha tusimame sote ili tupate kuwakanyaga.
Reka twese duhaguruke kugira ngo tubahonyore, ntubababarire n'isaha n'imwe.
Usiwahurumie hata saa moja. Simama wewe mama, simama wewe kijana, hakikisha unakwenda kuomba, ujitoshe ndani ya maprizo satanike.
Haguruka mama, haguruka musore, wemeze ko ugiye gusenga, uve mu minyororo Satani yakuboshe.
Paulo na Sila walikuwa ndani ya vifungo.
Paulo na Sila bari bafunzwe, Paulo na Sila ariko bari abakozi b'Imana, kuko bakoreye Imana, bakoreye Imana.
Paulo na Sila, lakini walikuwa ni watumishi wa Bwana. Ajili walimtumikia Mungu, walimtumikia Mungu. Ile minyororo ilikatika katika, ilikatika katika.
Ya minyororo yaracagaguritse, yaracagaguritse.
Na wewe siku ya leo hakikisha minyororo yote ikatike katike kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe uyu munsi wiyemeze iyi minyororo yose icagaguruke mu izina rya Yesu.
Acha twende tuombe.
Reka dusenge, turasenga twese, kandi urasohora ijwi ryawe uhonyora umwansi wawe.
Tunaomba sote, na unatosha sauti yako kwa kukanyaga watesi wako. Tunaomba kwa jina la Yesu. Asante Baba yangu, asante Bwana majeshi, asante Mtakatifu takatifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, kanisa lako ni hapa.
Wewe ni Imana, ishengero ryawe Yesu, iminyororo yose ndayononye, ndayononye, ndayicagaguye.
Yesu Kristo, vifungo vyote ninaviharibu kazi, ninavikatakata mahali ambapo watesi wao waliowafunga Bwana, nafsi zao tunazitosha kuzimuni, tunazitosha kuzimuni katika jina la Yesu Kristo.
Abari baboshwe imitima yabo tuyikuye ikuzimu, turayikuye ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo.
Katakata Bwana, katakata Yesu, kila magonjwa yote, kila vifungo vyote, ondoke Kristo, tunakanyaga, tunachoma moto wa Yesu.
Ndacagaguye, ndacagaguye, cagagura ndwara zose, iminyororo yose turahonyoye, turahonyoye, turaturiye.
Tembea, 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 kata kata, kata kata, haribu, choma kwa jina la Yesu Kristo.
Genda, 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 ucagagure, cagagura, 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 turira mu izina rya Yesu.
Yesu, asante Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, analeta jina lako Baba, vifungo vyote vya kutoka ndani ya mkono chawi, vya kutoka ndani ya warozi, vyote viwe sans effet, vyote viwe sans effet.
Turira mu izina rya Yesu. Urakoze, urakoze Mana nyir'ubushobozi, izina ryawe. Iminyororo yose iva hirya mu barozi no kuva mu barozi, byose bisambuke, byose ntacyo bikora kuri twebwe.
Tunawaita waliotekwa, tunawaita waliotekwa watoke kuzimuni, tunawaita watoke kuzimuni kwa jina la Yesu Kristo.
Turafashe imbohe ababoshwe, turahamagaje ababoshwe, abajanywe ikuzimu, abajanywe ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo.
Nafsi zozote zilizotekwa unazifungua.
Impwemu zabo zose, abo bose bafashwe mpiri, babohoke, babohoke iminyororo ya Satani, babohoke iminyororo ya Satani.
Achilia shetani, achilia shetani, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo.
Satani rekura, Satani rekura mu izina rya Yesu.
Yesu, moto wa kutenda kazi Bwana.
Kora igikorwa cyawe urakoze, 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 urakoze kubw'ayo mavuta, urakoze, urakoze Yesu.
Asante Mtakatifu, asante Bwana majeshi, asante Bwana kwa kugusa nyumba huyo. Asante Bwana, asante Yesu. Katakata baba yangu, haribu vyote, haribu vyote.
Cagagura Data, onona byose, byose, onona byose Yesu.
Yesu, ni mahali pako patakatifu hapa Bwana.
Aha nahera hawe, ntiwemere ko Satani ahakorera.
Usikubali kamwe shetani kuwateka. Vyote vipate kuharibu, viteketezwe, kusudi zote ndani ya nyumba zao.
Byose byononekare, byose biturigwe, bibohoke mu mazu yabo.
Yesu usimame, watoto wao Baba usimame, katakata Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu hagarara, abana babo bahagarara. Cagagura Data mu izina rya Yesu Kristo.
Asante Bwana,
Urakoze Data.
haleluya. Kabisa ibada muda damu ya Yesu, ibadamu damu ya Yesu, ibadamu damu ya Yesu Lazima uwe na imani.
Ugire ukwizera.
Imani ndio inayofanya kazi.
Ukwizera niko gukora igikorwa.
Kama una imani inakuwa ni roho ba.
Niba utagira kwizera,
Lazima uwe na imani kubwa ya kwamba umefunguliwa ndani ya siku ya leo, kwa maana Yesu mzima yuko hapa na ni lazima amekuja kutenda kazi.
utegerezwa kugira ukwizera gukomeye kuko wamaze kubohoka kuri uyu munsi. Yesu muzima ari hano, agiye gukora igikorwa.
Asante Bwana, asante Yesu Kristo, mwaminifu mkubwa ni wewe Bwana, upewe sifa.
Urakoze Yesu, urakoze Yesu Kristo. Mwizerwa mukuru ni wewe Kristo. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Basi yule ambaye alikuwa akijiingiza ndani ya mitego peke yake ya shetani,
Kuri uyo yahora yiyinjiza mu migozi ya Satani wenyine ubwiwe,
kwa maana makosa yako unayatambua mwenyewe,
kubera amakosa yawe urayatahura wowe ubwawe, uze upfukame hano kugira ngo amaraso ya Yesu agutwikire,
kuja upige magoti hapa ili damu ya Yesu Kristo ipate kukufunika, ili hao waasi wasikuone tena.
kugira ngo abansi ntibasubire kukubona ukundi.
Yesu apate kukusamehe, Yesu apate kukuhurumia, ili usipate shida kesho.
Yesu akubabarire, Yesu akubabarire, kugira ngo ejo utazogira ingorane.
Haleluya.
Damu ya Yesu,
Ya Yesu, ibadamu, ibadamu, ya Yesu, ibadamu, damu ya Yesu, usafisha kanisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Siku yako ni leo hii, si kesho, si après-midi, ni hapa muda huyu sasa, kwa maana ya kesho uyatambui.
Umunsi wawe n'uyu, sejo, ntabwo ari ku nyuma y'umutaga, aka kanya nyine, kubera iby'ejo ntabyo utahura.
Maisha yako ni kama vile maji.
Ubuzima bwawe ni nk'amazi,
Kuja utengeneze maisha yako.
ingutegure ubugingo bwawe.
Asante Bwana,
Urakoze Yesu.
asante Yesu. Usafisha kabisa.
Isa.
Basi tunakwenda kuombea Roho Mtakatifu apate kudumu ndani ya maisha yako.
Tugiye gusenga ku bwa Mpwemu Yera kugira ngo aganze ubugingo bwacu.
Roho Mtakatifu aendelee kudumu ndani mwako.
Mpwemu Yera ashishikare kuba muri wewe.
Roho Mtakatifu aendelee kutenda kazi ndani mwako.
Mpwemu Yera ashishikare gukora umurimo muri wewe.
Awe rafiki yako maisha yako yote chini ya jua hapa.
Abe umugenzi wawe ubuzima bwawe bwose.
Ninakushukuru tena Yesu Kristo.
Ndagushima Yesu Kristo,
Asante na shukurani Bwana wangu.
urakoze, ntanze ishimwe.
Kanisa lako ni hapa Bwana.
Ishengero ryawe riri hano.
Ulisema hautatuacha kamwe, hautatuacha yatima.
Wavuze ngo ntuzodusiga nk'imfubyi, ntuzodusiga nk'imfubyi.
Yesu, tunaalika Roho wako ili apate kutawala kanisa.
Yesu, turakwakiriye kugira ngo utabare,
Tawala huyo baba, tawala huyo mama, huyo kijana, ili utende kazi ndani mwake, ili kanisa lako Bwana utawale.
tabara uyo mupapa, ganza muri uyo mupapa, ganza muri uyo musore, kugira ngo ukore igikorwa muri we. Mu ishengero ryawe uganze, ganza ahera hahera hawe hano.
Tawala madhabahu yako Yesu, iwe ni moto ukiendelea kuwaka usiku na mchana, usiwapite kamwe Bwana, kwa maana unapenda kanisa hili.
Umuriro ushishikare waka mw'ijoro no ku murango, ntubarengane Data. Data, iri shengero urarikunda,
Nami naendelea kuomba udhibiti wako, udhibiti Baba.
ushishikare gusenga.
Asante na shukurani.
Data, turagushimye.
Kumbuka viongozi wa kanisa na wenyewe Bwana, endelea kuwa pamoja nao, kwa maana umewaita kwa sauti yako, watende haraka kutumikia Bwana.
Wibuka abarongozi b'iri shengero, nabo nyene ugendane nabo, kuko wabahamagaje ijwi ryawe kugira ngo bagukorere.
Yesu walinde, Roho Mtakatifu aendelee kuongoza.
Yesu bazigame, Mpwemu Yera barongore.
Asante Bwana wangu, ubarikiwe tena uinuliwe.
Urakoze Mwami wanje, uhezagirwe kandi ushirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo dusenze gutyo, amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hayo, amina. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Yesu asifiwe.